Imagine hao watu wanaunda budget ila ambayo finance bill natakana kutafuta pesa kufinance hiyo budget. Wanatokoa shilingi bilioni 1.5 kwa barabara, wanapeleka constituency moja inaitwa Kikuyu, kula ambayo kuna Alliance Girls, Alliance Boys, nini yote iko huko, 1.5 billion. Alafu wanachukua shilingi milioni 200 inakuja Western yote, milioni 200. Nyinyi mnaelewa vile mimi nasema? Sisi dunia mzima yote hawa watu wetu mnasikia wamekaa kule kwa meza milioni 200. Milioni 200 kuanzia Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia. Wapi haki hapo? Kuna haki kweli? Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anaangaliwa. Sio lazima ukuwe rais ama ukuwe deputy president ama ukuwe nini, unaangaliwa kwa sababu unatoa ushuru na wewe ni mwananchi wa Kenya. Hiyo ndio tunataka. Na wale ndugu zetu ambao walitutangulia, kina Mudavadi, kina Wetangula, mlitutangulia, mumefanya kazi ile mmefanya, wakati wa kung'atuka umefika. Wanatakana wang'atuke kwa hiari ama tuwang'atue. Wanaenda kuambia rais kwamba Western iko sawa sawa.
Kama tuseme wewe ni supervisor kwa ofisi, una train wafanyikazi wa mahali pale, hekima ya kushughulikia mambo ni kiasi. When I was doing my high school in St. Patrick's Iten, I had an opportunity tukaenda mpaka kwa Moi nyumbani. Mkristo, ukarimu unajenga jina lako. Tembea na watu wenye majina yao imeharibika. Hapo mtu anasema mbwe jikwi, kitembea na mwizi, wakati wanapiga huko mwizi, you before you realize jina lako litafanana na wale watu unatembea nao. Na kuna kitu mimi najua, kila mtu atakufa peke yake. Sasa bantu benu niwe bashe becheta batamba na niye aliyake kurata cha kunywa chumbe nyako ni kuenda yechu wewe ndio mlasi as good as he was. Siku moja Musa akawa amelea wa manabii, watu wakaanza kusema, oh, mbona watu wanaanza unabii kama wewe? Mama yangu ni na baba. Naona, si mtoto mama yake ni fulani. No, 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 no. Wewe mama kwa boma hata vyeo wanakulia kwa sababu jina lake. Kuna mtu anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela lived a good life. If they are kupeleka mbinguni, but another thing, jina, neno la Mungu husaidia watu coexist ili uishi na watu vizuri. Mwisho kabisa, wapendwa, na nilisema ukitaka kujua jina yako tafuta adui yako akwambie. Ukarimu, wapendwa, Bwana asifiwe. Very bad names, they will block the ways of our offspring. So jina jema ni urithi ya watoto wetu. Majina mazuri itakufanya uishi hata kama ulikufa. Watu watakuwa wakisema, kuna watu wawili mimi napenda hii dunia, mmoja anaitwa Masinde Muliro. Mwanasiasa wengi especially Western